Kusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kujifunza na kuzidi kuyaelewa maandiko yake matakatifu, lakini pia kuyaelewa, kuyafanyia kazi ili tuweze kuishi, tuweze kufanikiwa na kuweza kuwa watu wakuu. Sasa leo tuna neno kutoka Yeremia sura ya 7 mstari ule wa 21 mpaka ule mstari wa 24. Maandiko haya yanajaribu kutuelezea kwamba Mungu alipotuita kutoka Misri au alipowatoa baba zetu kutoka Misri, hakuwatoa kwa ajili ya sadaka. Sadaka kilikuwa ni kitu ambacho kilitokea baadaye. Yeye anasema sikuwaita kwa ajili ya sadaka za kuteketezwa, bali mtii sheria yangu na sauti yangu na hukumu zangu na amri zangu, ndipo mpate kuishi, kufanikiwa, kumiliki. Kwa hiyo Mungu hafurahishwi tu na sadaka, bali anafurahishwa na moyo uliopondeka na kuvunjika na unaosikiliza sauti yake na amri zake. Sasa kwenye kizazi hiki tulichopo, watumishi wengi wanawadanganya watu, wanahisi kwamba sadaka ndo solution ya kila kitu. Enzi zile za kina Ayubu ilikuwa sadaka inatumika hivyo. Enzi zile kabla ya kuja Yesu Kristo, sadaka zilikuwa zinatumika hivyo. Ndio maana walikuwa wanatoa sadaka ya amani, sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya dhambi. Lakini mbali na hayo, na pia Yesu anakuambiaje? Alipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri, hakulenga zaidi sadaka. Ndio maana sadaka ilikuja ni agano ya baadaye kuwapa maelekezo ya kutoa sadaka. Lakini lengo kubwa ni kuwa watu wa Mungu na Mungu awe ni Bwana wao kwa kufata yale Mungu anayoyahitaji. Mungu anahitaji mtu awe na moyo uliopondeka na kuvunjika. Ndio maana maandiko anasema mtii Mungu na kumpinga shetani. Ikiwa na maana gani? Kumtii Mungu ni kufata amri zake na kumpinga shetani ni kuacha dhambi. Ndio maana neno hili la Yeremia 7 kuanzia 21 anakuambia Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: tieni sadaka zenu za kuteketezwa pamoja na dhabihu zenu mkale nyama. Yaani kwamba hizo sadaka zenu na dhabihu zenu nenda mkajinunulie nyama mkale mkafurahie maisha yenu huko. Anakwambiaje mstari wa 22? Kwa nini anasema hivyo? Maana sikusema na baba zenu wala sikuamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa na dhabihu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri. Kwamba alipowatoa nchi ya Misri tu, lengo ni kutengeneza agano ya kufata amri zake, wala sio masuala ya sadaka na dhabihu. Ndio maana mstari wa 23 anakuambia, lakini na aliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru mpate kufanikiwa. Ndio maana mstari wa 24 anakuambia, lakini hawakusikiliza wala hawakutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema kila siku na kuwatuma, lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walifanya shingo yao kuwa ngumu, walitenda mabaya kuliko baba zao. Kwa hiyo jiulize wewe, unatenda mema au unatenda mabaya kuliko baba zako? Baba zako walitambika, baba zako walizini, baba zako waliiba, walisema uongo. Baba zako walitamani mke wa mtu mwingine, baba zako waliwadhulumu watu, baba zako wamefanya matambiko na kuabudu miungu mingine. Lakini wewe ni maisha gani umeyabadilisha ili yampendeze Mungu? Vijana wa sasa, wamama wa sasa, wabibi wa sasa, wabinti wa sasa. Ina maana baada ya kumfata Mungu tunaenda katika tamaa za mwili, tunavaa ovyo, tunavaa uchi, hatufanyi vile ambavyo Mungu anataka. Ndio maana kizazi hiki kinaitwa kizazi cha nyoka, kizazi cha zinaa, kizazi cha wasioamini. Sasa tukiendelea kwenye misingi hii, Mungu atazidi kukasirika juu yetu, na hapo ndipo ameshoka limeshawekwa kwenye mpini. Ndio maana siku za mwisho zinakaribia, na Yesu atahukumu kizazi hichi na kuwatupa watu wengi jehanamu. Kwa tujirudi, tukae kwenye misingi, tutubu maovu yetu, tuungame dhambi zetu ili tuweze kuokolewa. Maana tukikataa tutaangamia. Kusoma kile kitabu cha Mithali 28 mstari wa 20 mstari wa 13 anakuambia afichaye dhambi zake hatofanikiwa, lakini anayeziungama na kuziacha huyo atapata rehema.
Lakini soma kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 20, anakuambia na sadaka zenu nazichukia, maombi yenu nayachukia, makutano yenu nayachukia. Anakuambia jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya, taka hukumu kwa haki, wasaidia walioonewa, wajane, yatima, na acha maovu. Anakuambia ukifanya hivyo, hata kama dhambi zako zilikuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe. Anakuambia ukikubali na kutii utaokolewa, ukikataa na kuasi utaangamia. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye hapendezwi na sadaka. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba hata sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo mbele ya Mungu, hata maombi ya mwenye dhambi ni chukizo kwa Mungu. Kwa hiyo anza kujichunguza rafiki yangu. Usifikiri Mungu anafurahia sadaka zako unapokimbiza madhabahuni, lakini haubadilishi mfumo wa matendo yako. Badilisha mfumo wa matendo yako kwanza, hata ukitoa sadaka zako zikubalike na Mungu. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, akamwambiaje, mtu akija kutoa sadaka madhabahuni na ana jambo na mtu hajasamehe wala hajaachilia na ana dhambi, aende kwanza amalizane na yule mtu ndo aje atoe ile sadaka yake. Lakini pia Yesu akawakemea Mafarisayo, akasemaje, nyie mnakimbilia sana kutoa zaka za mnanaa, jira, binzari, tena kwa wingi na kwa ukubwa, lakini mnasahau mambo makuu ya sheria ambayo ni adili, kumpenda Mungu, imani na kuacha maovu, kuacha dhambi. Kwa jitahidi uishi maisha masafi matakatifu ya kumpendeza Mungu, ili ukitoa sadaka zako alafu ukiomba maombi yako yaweze kukubalika. Maana maandiko yanasema maombi ya mwenye haki yafaa sana. Kwa hiyo maombi yanayojibiwa ni ya mwenye haki, yule anayefuata sheria na kanuni za Mungu na kufuata upendo wa Kristo kwenye maisha yake. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.